Nilikuwa nikufe mwaka jana, lakini nimefuka na shukuru Mungu.
Ehe.
Nimekuwa nikitafuta na mauti tangu 2021 na wachawi walikuja kuniwekea dawa ati mimi nikufe 2021 nikiwa na ujauzito wa huyu mtoto nikufe nao
Ehe. Yaani umekuwa kwa vita huo muda wote.
muda wote huo. Sasa wakati nijifungua huyu mtoto nikawa niligonjeka sana. Mtoto kuzaliwa pia, badala mtoto akuwe anaisha, akawa yeye naye pia ni mgonjwa sana. Akafikisha miezi 7 akiwa anaisha wiki moja kama haendi haja ndogo.
Huyu mtoto huyo.
Sasa nilikuwa wameua vitu zangu, kondoo zimekufa, kila kitu na njau zimekufa zote, imepakiwa na ng'ombe moja ambayo ni mama yao. Nikaingiza mzee box, sikuwa na pesa. Nikaambia tuuze hii ng'ombe, hii ng'ombe itakufa. Nilikuwa na lengo moja, niende Mombasa. Sasa wakati alikubali akauza, nikasema hapo nimeshinda. Nilitoka nikaenda Mombasa bila mzee wangu kujua. Nikienda na mtoto akiwa hali mahututi, imebaki roho peke yake, nikiomba Mungu anishikie roho peke yake nifike kwa madhabahu. Nikaenda kufika huko ilikuwa ni Shanzu. Nikafika saa 1 kwa ibada ya mwisho. Pale nilifika hapo sikushughulika na chochote, niliacha bag kwa gate, nikaingia kama wanatumia mwili wa mwisho ya Bwana ni ya mwisho sasa jioni. Kufika hapo mama kaangalia, kuna mama waliona yule mtoto akasema hii mtoto alikuwa alibali. Wakaniambia enda uoshe. Nikaambia siendi kumuosha, nikienda sitapata damu ya Yesu na nataka aitumie. Nikatoka nilikuwa nimebeba maji kwa flask ile moto, nikafika pale nikapangusa tu yeye na nikarudi mbio. Wamenishikia kiti na damu ya Yesu. Kufika nikampatia. Wakati nilimpea, hata sikuwa na penye nalala, sikujua nalala wapi, nilala tu hapo nje kwa uwanja na huyu mtoto. Na nikapewa na mama mwingine tu mahali pa kulala juu ya mtoto. Wakaniambia shida ni nini ya huyu mtoto? Nikaambia au mimi sijui hata ni nini. Sijui, lakini mtoto anakufa. Au mama akaniambia umenunua bomu? Nikaambia yeye nimenunua na kitambaa nimenunua. Wakaniambia toa uzi, funga yeye kiuno, alafu mpulize hiyo bomu. Nikafanya hivyo. Kufikia saa 5 mtoto akaenda haja ndogo.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Nikafurahi hata sikulala
Alikuwa ameenda haja ndogo wiki moja.
wiki moja.
Aha.
Sasa wakati nimfanyia hizo vitu na akaenda haja ndogo huyo usiku. Asubuhi saa 9 watu wakipanga laini ati kuingia ndani first service, mimi sikuenda. Nikasema nitaingia service yoyote. Nikakaa. Kufika saa 6 nikaenda kwa laini. Imagine nilipata tu nini ndani, kiti ya ndani, mahali pazuri, nikatumia hiyo mwili wa Yesu siku hiyo saa 7 na mtoto akakula lunch vizuri na nikasema narudi nyumbani mtoto akiwa mzima. Tangu wakati huo mtoto wangu hajawahi kugonjeka mpaka wa leo.
Amen. Mupe Bwana Yesu makofi mazuri.
Wakati nilikuja
Mhm.
ikawa pastor anasema ilikuwa ni wiki ya kuua wachawi. Wakaniambia watu wachunganishe na madhabahu. Nikatoa tu shilingi 250 kwa simu na nikatuma. Hiyo wiki yenyewe wachawi wakajitambua.
Mhm.
Wakajitambua wakasema fulani na fulani wanapanga kuua fulani, wamekuwa wachawi. Na mwenye anasema ni mzee mmoja wao hiyo mama anasema bibi yangu na bibi ya fulani, bibi ya fulani wanapanga kuua watu fulani kwa hii area. Wakasema ni nani? Watu fulani na fulani. Mimi nikanyamaza kidogo kidogo, mama mkuu wangu wa baba mwingine akakuja kuniambia tunashangaa mambo inafanyika, kumbe ni wako kwenye kuna wenye wanafanya hapa. Nikasema nini? Wakaniambia wewe ungekuwa umekufa. Nikasema kwa nini? Wakasema sijui, lakini walikuwa wanataka ukufe. Nikalia nikamwambia sasa mimi nimekosa nini? Mimi sikosei mtu, mbona unataka kuniua? Pastor nakwambia kumbe wakati alikuja kuweka hiyo dawa, wakati huo tuna yeye dawa inarudi kwake na mzee wake mwenyewe anakufa. Sasa hiyo mama akaanza kulalamika akasema walinidanganya, niende nifanye hivi, nifanye hivi, mzee wake mwenyewe akakufa.
Mzee wake.
Mzee wake mwenyewe akakufa.
Amen.
Sasa tumeenda hivyo just 2024. Ikawa sasa mimi mwenyewe sasa nimelala usiku. Niligonjeka mwezi wa 8 sana. Kufika mwezi wa 9 nagonjeka magonjwa ile sijui ni nini, nikaenda kupima hakuna magonjwa, siponi. Usiku mmoja akanikujia na kuniambia watu watatu, akaniambia unakufa lini? Je, kushangaa nilisikia nimesema mwaka kesho. Na nikastuka nikasema hey, nitakufa mwaka kesho, sasa ni mwaka yenye imeisha.
Wewe ukasema utakufa mwaka kesho.
Nikasema hai, na nimeitika na sijui nitaambia nani. Nikaamuka mwaka kesho.
Kufa mwaka, sema shetani ashindwe.
Sasa ashindwe.
Kwa jina la Yesu. Ukaamuka ukakemea sasa.
Nikaamuka nikakemea. Sasa kufikia hapo nikawa na wasiwasi, niliitika nitakufa.
Na ikafika
Sasa ilikuwa huu mwaka uliopita ndio ukufe.
Nilikufa mwaka wenye umeisha juzi.
Huu wa 25.
Wa 2025.
Lakini juu umefika 2024, 2026, si yaishi.
Amen.
Mwambie uishi.
Amen.
Pokea miaka mingi. Miaka 100 na kwenda juu.
Amen.
Katika jina la Ehe.
Yesu Kristo. Sasa pastor, ilipoingia Januari, magonjwa yalitoka, yaani niliingia tu hivi kama saa hizi. Nilikuwa nimeanza kugonjeka, magonjwa hayajulikani nini, naumwa kila mahali naumwa. Sikai, sifanyi nini, nikaanza tu kubleed bila sababu. Nikaenda miezi 3. Wakati naenda hospitali wananiambia hakuna magonjwa ndani mwako. Wakipima wananiambia, nikisema ninaumia, wananiambia waje tupime pressure, tupime typhoid na brucella. Nikaambia hiyo tayari brucella nakuanga nayo na nini? Typhoid na malaria. Hiyo lazima itapatikana. Kwenda kupima, kwenda lab, wananiambia hauna magonjwa yenye unasema hivi. Nikashangaa na ninagonjeka nini? Nikasema hii ni mauti. Nikasema nagonjeka tu hiyo mauti. Nikatoka.
Hiyo yenye ulijitabiria.
Nikakumbuka tu hivyo. Nikatoka,
Ukasema ndio hii sasa imekuja.
Ilikuwa tarehe 14, 15 nikasema hapana, sikuwa nimeenda kanisa ya Kitale mahali iko, walikuwa wamehamia kwingine. Sasa nikasema sijui kama walitoka huko wakaingia huko. Nikatoka nikaenda nikaulizia penye kulikuwa crusade mara ya kwanza. Kufika hapo wananiambia ndio hii kanisa linafunguliwa leo. Nikaambia si Mungu ni mzuri, mbona leo imenidirect nikuje siku ile wanafungua? Na nikaambia pastor vile alikuwa pastor akaniambia hata ukikemea na ukishakubaliana nayo lazima uende. Kitu ya maana ni vile umeingia kwa hii madhabahu hautakufa tena, utaishi.
Amen. Asante.
Sasa hivi pastor nikiona niliruka mwaka, hata hii ushuhuda ningetoa last week. Lakini nikasema hii siku zimebaki kama 3 hivi. Sijui kama nitavuka. Wacha nikae kwanza, nisitoe leo ushuhuda, nitatoa next week kama nimevuka.
Oh, nilimwambia arudi kwake, akaniambia pastor ngoja
Kidogo.
Ngoja. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ya sasa.
Bado kidogo, ngoja pastor kidogo.
Haya.
Sasa nilipofika Jumanne, nikasema sasa siku hizi zimebaki ni hatari sana. Nikasema pastor alikuwa ameniambia niingie mfungo ya siku 3. Nikaanza hiyo Tuesday kufunga. Nikiomba tu, nikasema kwa nini Mungu amenipitisha kwa hii mambo yote? Ananisaidia na mimi mwenyewe sijui. Mitego mingi ananipitisha na mimi sijui. Mimi ni nani?
Amen.
Nikajiuliza mimi ni nani?
Amen.
Nikaingia kwa mfungo. Wakati nilifika siku ya 3, na sauti ikanikujia, wewe ni mwanangu ambaye nilikuchagua kutoka tumboni mwa mama yako.
Amen.
Na umechomoka kama mshale, nimekutuma kwa mataifa.
Amen.
Sasa tena nikarudi nikasema, kimataifa tena na mimi sasa hata elimu yangu peke yake haifiki popote ama nini kimataifa tena. Sasa hii swali nimebaki nayo pastor.
Sasa Mungu amekutuma uende uhubiri. Hiyo injili umehubiri hapa. Si amehubiri vizuri?